Kuzungumza leo kuhusiana na marehemu Kiroboto kwa sababu hakuna asiyemjua, kila mmoja ameweza kumjua kwa vile ambavyo anamjua. Umenielewa? Na pia naomba nikuambie tu kwamba
Kila kitu kinaendelea, yani mbele yake, nyuma yake,
haya, leo Julai 26, utakumbuka siku ya jana tarehe 25 Julai 2022 imeripotiwa taarifa ya msiba wa mpiga matarumbeta almaarufu kabisa anaitwa King Kiroboto, kilichotokea usiku wa kuamkia Jumatatu na kupelekea simanzi, huzuni na majonzi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu na Kiroboto. Hawa ni mashamshamu ambayo imezungumza na baadhi ya mastaa waliowahi kufanya naye kazi kwa ukaribu kabisa, na mmoja wao ni mama yetu kipenzi. Ndio maana nasema shughuli za Mama Dangote ambapo mimi naenda na kuwa MC, basi Kiroboto lazima anakuwepo Madale katika kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya kwa mama kule, Mama Dangote.
katika kila kibao, katika kila kibao kata.
Labda yeye ana kipi cha kusema na ameupokea vipi msiba wa Kiroboto?
Mama, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Kwema tu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Salama. Tunataka tufahamu kidogo taarifa za msiba wa Kiroboto, umezipata ukiwa wapi bi mkubwa?
Yani wewe niache tu, yani hapa maanake nimelia jana kengula mtume asubuhi, nimelia maanake niko sio tena asubuhi umbea kuangalia Instagram, kuangalia tu nakuta Kiroboto amefariki.
Pole. Naam.
Pale pale roho yangu ikafanya pa, nikasema siamini. Nikamaliza tu hapo kuangalia, sijafanya chochote, kabidi nikamrukia Nasibu, nikamtumia message Nasibu, rafiki yako amefariki. Haijakaa dakika 5 Nasibu kanipigia, mama, nini nani amefariki? Nikamwambia rafiki yako Kiroboto. Dada Nasibu alitia we muongo. Nikamwambia kule amefariki. Hajaendelea tena kusema, kaka kila dakika akinitumia message, kafanya nini kwani? Na mimi mwenyewe sijui. Akikaa kidogo message akanitumia, kwani wanazika lini? Nikamwambia sijui, wanazika lini kila dakika, wanazika lini? Nikamwambia sijui, itakapokuwa nitakujuza.
Ndio.
Baadaye sasa tukatoka, nikapigia kina Esma, nikamwambia twende ni msibani.
Naam.
Nimetoka zangu kwenda kununua zangu mbao wapi Buguruni, kumaliza mbao nikaziacha zinachanwa, mimi nikaendelea mbele. Nikampigia kwanza Neli asubuhi ile ile asubuhi, Neli, Neli, Kiroboto amefariki. Kweli siamini, Kiroboto huyu unamjua mimi? Nikamwambia huyo huyo. Kafanya nini? Nikamwambia mwenzangu mimi sijui, mwenyewe nimeona Instagram. Akanambia mama, Kiroboto huyu unamjua jamani, tunamwalika na mashughuli yetu yote jamani, ndo tunamtegemea, amefariki. Nikamwambia ndio, kila mtu ndo hivyo, Mungu kamwandikia wakati wake. Akaambia mama, hapa nilipo nilikuwa nataka nivae viatu, navua viatu lakini ninavua kwanza napumzika.
Ndio.
Baadaye tena ndio hivyo nikaenda kwa Buguruni, nikaenda mbele. Kwenda mbele kufika mbele nampigia Mkubwa Fella. Mkubwa Fella, salamu alaykum, alaykum salaam. Jamani msiba wapi? Fela ananiambia sijui mara wapi, sijui wapi. Sasa mimi sikujua wanakonitajia. Kina Wasafi naambia jamani, Neli waambie Wasafi wawahi kwenda kabisa huko, manake msiba wetu Kiroboto tumemtoa mwenyewe, lazima msiba huu tuubebe, twendeni. Sasa mimi nimefika huko kabisa sijapajua. Mkubwa Fella sasa akaniambia msiba sijui upo kwa baba yake, lakini inabidi uje jioni saa 12 kwa sababu sasa hivi ndo kwanza wanajua na kikao, sijui wapi kwa baba yake, mara sijui Temeke. Nikamwambia basi yangu hapo sasa turudi, tutaenda jioni. Jioni tena hatujapata wasaa wa kwenda. Sasa hivi hapa nilipo ndo ninatoka, napitia kina Esma dukani, tunaenda zetu.
Sawa mama, WCB na familia yako kwa ujumla mmemtumia sana Kiroboto katika utoaji wa burudani. Pengine lipi ambayo nalikumbuka?
Maana tunamkumbuka kwa mengi, masehemu mtoto watu mcheshi. Tunakumbuka kwanza tutampata wapi mtu kama yeye? Maanake mtu anaweza kukaa serikali za watu wengine lakini akaja kwetu. Tukimpigia tu Kiroboto, mama nakuja, hakosi hata siku moja shughuli zetu zote. Yaani ni mwanangu, ni mwanangu kama wanangu nyie. Yaani hapa na uchungu, roho inaniuma hatari.
Pengine kwa upande wa Bigi ameahidi chochote cha kuweza kutoa upande wa rambirambi?
Bigi sijaongea naye kusema kweli, lakini najua mchango wetu upo mkubwa sana.
Naam. Basi neno moja la kuambia wapiga matarumbeta waliobakia hapa mchini.
Naombea tu wazidi kumwombea mwenzao kwa anakoenda, maana huko njia ni yetu sote.
Okay. Huyo ni Mama Dangote anamzungumzia Kiroboto.
Mama Dangote anasema Kiroboto alikuwa mwanaye kama wanaye wengine, ni familia ye.
Kiroboto yani ni familia, yani Kiroboto alikuwa ni familia.
Na Dida, unajua kabisa Kiroboto ukimwambia jambo lako hajakuuliza kuhusiana na gharama, tayari anakuja kwanza.
Yani kiukweli kabisa hatuzungumzii kwa sababu ametangulia mbele za haki.
Moja kati ya ametangulia mbele za haki.
Kiroboto alikuwa kazi yoyote ile ya Wasafi, iwe wanamuziki, na ukiangalia muziki wake jana nilikuwepo na Lavalava, Tulikuwa kwenye msiba huku tulipoenda kuzika, na wao walikuwa wameenda kumzika rafiki yao. Akaniambia da, asa Dida, msiba Kiroboto unafanyika. Kumbuka kwamba ng'ari ng'ari ya Lavalava Kiroboto amehusika mle ndani.
Ya Lavalava Amehusika Na
Kwa hiyo kazi nyingi ambazo za Wasafi Media alikuwa anafanya Kiroboto.
alikuwa anafanya. Na Dida, nikukumbushe tukio moja jana nililisema, lakini pia nataka niwakumbushe pia baadhi ya watu. Miaka kama miwili iliyopita Boss Nelly ndo alikuwa amenikumbusha. Wakati Mashamshamu inatambulishwa kwa mara ya kwanza, aliyetupigia tarumbeta ni nani?
Ndio. Ni Kiroboto.
Kiroboto. Na aliyetupokea na kutuoji ni Kungwi Mkatashombo. Wote wametangulia mbele zake.
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.